Sababu ni ndoa ya Kiislamu. Nimevalishwa kanga, nimemaliza. Na chumbani nimewekwa kitandani, mume kaja kanipa mkono, tumemaliza.
Kwa hiyo hiyo ndio ndoa sasa. Kwa upande wa harusi wanasema ndio ile sherehe sasa.
Ndio ile sherehe. Sikufanyiwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu toka mwaka 91 9 Disemba nimeolewa mpaka leo niko kwenye ndoa, siufikiri kuachwa wala kuacha.
Kuacha.
Ehe. Lakini tukirejea kwa hawa ambao wanahitaji sherehe, ndipo panapotokea mtihani mkubwa sana. Kwa sababu unapohitaji sherehe ndio tunakuja mambo mawili. Mtu anahitaji mchango achangiwe. Lakini tukirejea kwenye mchango, mchango ni hiari, sio lazima. Lakini wengi wameugeuza mchango sasa hivi ni lazima. Utanilazimisha vipi nikuchangie? Hali yangu ya kiuchumi unaijua. Lakini nikirejea kwa watu wa pili ambao mwepesi kupokea mchango, pia hakubali yeye, ajikubali kwamba lazima ipo siku ataulipa ule mchango. Usipolipa mchango, sasa hivi mimi ni MC pia. Umeona? Tunaona mwingine anakwambia Mariam, pokea hiyo advance, lakini nyingine nitakumalizia kwenye ukumbi. Anasubiri kuchangiwa pia siku ya ukumbi. Sasa inafika mahali kwenye ukumbi mtu anakuja naye pesa hana ya kumlipa. Sasa ndipo wanapoamua kuchangishana watu kwamba tutoe tumalize, kwa sababu kwa hitaji nini ile sherehe. Ndipo panapotokea vikwazo vingi.
Na kuna wengine Bi Mariam, kinachotokea ni kwamba mtu anataka kufunga ndoa, ameshampata mwenzi wake na pengine japo si jambo zuri, unakuta tayari wanaishi pamoja, lakini wanasema labda tufunge ndoa ili kuhalalisha mambo. Lakini sasa kikwazo kinakuja ni kwamba fedha hakuna. Unakuta paka inawalazimu sasa kusogeza mbele lile tukio lao kwa sababu tu wanahitaji wapate fedha ili waweze kufanya harusi. Hilo wewe unalionaje?
Hili ni jambo ambalo ndo lipo kubwa. Leo nataka mimi Eliza anione nafanya sherehe, lakini anategemea sherehe achangiwe na watu. Huyu ambaye unayesubiri wewe akuoe ama muoane, naye ni mwanadamu. Leo nafsi imeamua kukupenda wewe, kesho nafsi itaamua kumpenda mwingine. Ndipo anasema, oh, nimekaa naye miaka 15, nimekaa naye miaka 6, nimekaa naye miaka 7, lakini mpaka leo hii hajanioa, kaenda kaniacha. Kwa sababu unahitaji nini? Unahitaji sherehe. Lakini ukweli ni kwamba wewe kubali kufunga ndoa yako, kaa chini, tulia. Sherehe waachie wenyewe wenye uwezo nao. Hivi leo nipangie sherehe tena, unamkuta mwingine anachukua daftari kabisa, mama, hivi Eliza alikuchangia? Hajachanga, muandike. Mfuko wangu unaujua?
Sasa Alfa wao bado hajaoa.
Ehe.
Alfa, wewe utataka ndoa ama harusi au vyote kwa pamoja?
Nitataka vyote kwa pamoja kwa sababu kwanza mzazi wangu ameshachanga sana. Pili, mimi mwenyewe nimeshachanga sana. Lakini kwa kuwa huu mjadala umenikuta kipindi ambacho sijaoa, lazima nitataka kuchangiwa, lakini ungenikuta kipindi nimeshaoa pengine maoni yangu yangekuwa tofauti.
Lakini sasa hivi mjadala umekuja.
Ningesema kwamba
Sasa wewe unaweza ukafunga tu ndoa yako kimya kimya, mambo ya sherehe ukaacha.
Siwezi kuacha sherehe kwa sababu naangalia ile nguvu ambayo ndugu, jamaa na marafiki wa kwangu mimi ambayo waliifanya kwenye sherehe nyingine. Wazazi wangu nguvu ambayo waliitumia kwenye sherehe za watoto wa wengine. Hivyo basi ni lazima kwenye ya kwangu nao watataka jambo zitumike.
Na wewe watu nguvu zile zile zitumike.
Kwa hiyo imekuwa ni jambo la jamii.